Na mengi ambayo mlikuwa mkiweza pia kuyafanya. Lakini tangu awamu ya tano iweze kuingia madarakani, tumeweza kushuhudia mikutano ya hadhara ikizuiliwa, tumeweza kushuhudia maandamano yakizuiliwa, na mlikuwa mkiruhusiwa kufanya mikutano ya ndani. Lakini moja ya vitu ambavyo pia tumeweza kuvishuhudia kipindi hiko cha awamu ya tano ambacho kimeweza kuwaruhusu nyinyi mkuweza kufanya mikutano ya ndani, tumeshuhudia pia mkilalamika kwamba hata hiyo mikutano ya ndani yenyewe mlikuwa mnazuiliwa pia kufanya, na tumeshuhudia pia mpaka katibu wenu alikuwa anazuiliwa na kukamatwa. Sasa mimi nataka nifahamu tu, wewe ni mwenyekiti mpya umeingia sasa hivi. Tulishuhudia wakati Maalim nikiwa ni mwenyekiti wa chama hiki 2020, baada ya ule uchaguzi, tuliona aliweza kuingiza wanachama wa ACT Wazalendo kwa upande wa Zanzibar wakiandamana kutokana na yale ambayo yaliweza kutokea. Nataka kufahamu wewe ni mwenyekiti wa aina gani ambao unakwenda kuiongoza ACT Wazalendo sasa hivi, na je, utaweza kupambana kuhakikisha yale ambayo mliweza kuzuiliwa nyuma yanaweza kufanikiwa? Na pia tumeshuhudia kwamba mkiingia kwenye maridhiano, kutaka maridhiano na serikali hii ya CCM, lakini maridhiano yote ambayo mmeweza pia kuingia yote yameferi. Sasa nataka kufahamu kipindi hiki ambacho wewe unaingia ni kipindi ambacho Juma Duni Haji yule ambaye wengi walimzoea kipindi hiko cha nyuma si huyu wa sasa hivi. Juma Duni Haji wengi wanamuona kama Juma Duni Haji ameshakwisha sasa hivi. Je, utaweza kupambana na serikali ya CCM ambayo hii ambayo ilikuwa madarakani sasa hivi?
Bwana Kaboma ndiye anasema maandamano na anavyonijua zamani nilikuwa matata kidogo. Siku moja tulikuwa tunakwenda mkutano Tanga, askari traffic akataka kutuzuia Mlandizi pale, basi vijana walimshika juu kwa juu yule kijana wakamtia kwenye basi, tukaenda naye Tanga. It was so good wakati ule bwana. Kufika Tanga akasikiliza mkutano, vijana wanarudi Dar es Salaam wakarudi naye. Ati kosa letu nini? Mumejazana sana kwenye magari. Mtakufa, traffic haizuii. Basi walisema basi ngoja, wakamshika juu kwa juu. Umri wangu umekwenda na tumebadilisha mbinu za confrontation. Tumeweka utaratibu, tumie method ya engagement kama nilivyosema huko mwanzo. Kwa hivyo nafasi ya kuzungumza na viongozi wa serikali inatupa nafasi kueleza kama hilo nilieleza la aibu. Mimi naona aibu. Kweli naona aibu. I'm speaking frankly, naona aibu kwamba miaka 60 sasa Watanzania tunauana. Aibu. Sheria tulizotunga wenyewe hatuzifati, ni aibu. Unakwenda nje, unatoka wapi? Tanzania. Tanzania. Wakikumbuka mambo yale mara nyingine unatabu kujisema hivyo. Lazima tubadilike. Wakati umefika nchi hii iongozwe kwa taratibu za demokrasia. Nadhani kwa haya niliyoandika mimi, labda kama nimesahau.
Asante Mheshimiwa Mwenyekiti, naamini inatosha sasa. Nawashukuru sana waandishi wa habari na wageni wote kwa ujumla. Session inayofuata sasa, ndugu katibu mkuu, ni ya kupata picha pale nje ili tuweze kutawanyika, kwa sababu ilikuwa inaonyesha mwisho ni saa 7 hapa kwenye ukumbi wetu. Kwa hiyo ninaomba tupate watu wa protocol, tusaidieni, viongozi watoke hapo nje tuweze kupata picha ya kumbukumbu huku tunatawanyika mahali hapa. Asanteni sana.
Kwa majina naitwa Mr. Othman Tupa, nipo Buguruni jijini Dar es Salaam. Ndugu zangu wa Tanzania, Watanzania wenzangu, nimewaleteeni bidhaa kutoka katika nchi ya Uturuki na bidhaa hii ni Honeymoon. Honeymoon ni asali ya kifalme kutoka katika nchi ya Uturuki. Kazi kubwa ya asali hii ni kuamsha hisia na kuleta hamu na ladha ya tendo la ndoa, lakini pia vile vile inawezekana kwa wanamume ambao wanawahi kumaliza katika tendo la ndoa, itakuchelewesha katika tendo la ndoa, lakini vile vile itakufanya uweze kurudia mara kwa mara tendo la ndoa. Na hii iwe umzee, uwe una sukari, uwe una pressure, utabaki na sukari yako, utabaki na presha yako, utabaki na uzee wako, kwa sababu ng'ombe hazeeki maini. Asali hii itakwenda kukurudishia heshima, lakini pia vile vile asali hii itakwenda kukutibia Maradhi mbalimbali ikiwemo mingurumo ya tumbo, gesi, matatizo ya upataji wa choo, kutoa gesi tumboni, lakini pia vile vile asali hii itakwenda kutibia maradhi ya mgongo na kiuno ambayo hayatokani na accident ya aina yoyote katika mwili wako, ni maumivu tu yanajitokeza yenyewe. Lakini pia vile vile asali hii itakwenda kubalance mfumo wa upumuaji kwa mtu mwenye maradhi ya pressure. Itakwenda kukutibia pia vile vile kuibalance sukari yako kwa mtu anayesumbuliwa na maradhi ya sukari, na utajikuta unaweza kulidiriki tendo la ndoa bila tatizo la aina yoyote. Njoo tukupatie asali hii popote ulipo, tutakutumia asali hii ndani na nje ya Tanzania. Kwa jinsi ya kuipata asali hii, wasiliana nasi kupitia namba za simu. Wasiliana nami kupitia namba za simu 0752 005665, na namba hii unaweza pia kucheck katika status zetu, utakuwa promotion zaidi ya hii asali yetu. Lakini pia vile vile unaweza kunitafuta kwa namba ya Tigo 0652 005665. Popote ulipo tutakutumia asali hii kwa bei nafuu. Karibu sana uweze kujipatia bidhaa yetu kutoka katika nchi ya Uturuki.